Polepole ameendeleza mapambano yake na anashambulia kwa bidii kabisa. Sasa watu wengi wanajiuliza, huyu Polepole yuko wapi? Kajificha wapi Polepole? Na nimekuwa nikitumiwa jumbe na wafuatiliaji wangu kusema, mwalimu, hebu tupe makala angalau tueleze ni wapi ambako Polepole atakuwa amejificha. Sasa mimi naelewa kwa nini watu wanatamani kufahamu kwa nini Polepole wanatamani kufahamu Polepole kajificha wapi. Polepole ni Mtanzania mwenzetu, ni ndugu yetu, na kwa mujibu wake yeye, hatufahamu kama kuna mengine nyuma ya pazia, lakini kwa mujibu wake yeye anaonekana anaipenda sana nchi yake ya Tanzania. Sasa ndugu huuliziana kwamba huyu ndugu yetu yuko wapi, tungetamani kufahamu. Ni ndugu yetu kabisa huyu. Kwa hiyo si mbaya japo hajatupigia simu akatuambia wala hajatoa taarifa ni wapi alipo, lakini ndugu zake wa Tanzania wanataka kujua balozi wao yuko wapi, aliyewahi kuwa balozi wao, kwa sababu mara ya mwisho katumwa kwenye kazi ya ubalozi kapotelea huko huko. Sasa wanataka kufahamu wa Tanzania wabalozi wao yuko wapi. Sasa jibu la moja kwa moja kwamba Polepole yuko wapi, analo Polepole mwenyewe. Polepole mwenyewe ndio anaweza akasema yuko wapi. Lakini sasa sisi kama ndugu zake, na kama hivi nimekuwa nikiulizwa sana na watu wengi sana, mwalimu leta makala. Sasa sisi tutasema alipo kwa kutengeneza nadharia tu, angalau inaweza ikaleta faraja kwamba ndugu yetu pengine yuko sehemu fulani. Tutatengeneza nadharia kwamba Polepole yuko wapi. Ndugu yako anapopotea unaweza ukamtafuta maeneo ambayo alipenda kutembelea, maeneo ambayo alipenda kwenda. Kwa hiyo hiyo inaleta faraja. Kwa hiyo nitajibu ama nitaeleza kulingana na yale anayoyafanya Polepole. Mimi ninahisi Polepole atakuwa wapi. Pengine na Watanzania wengine nadhani tutapata komenti nyingi sana hapo chini. Na wewe unahisi yuko wapi Mtanzania mwenzetu huyu? Unaweza ukaweka hapo katika comment. Kwa ufupi ni kwamba kwa hisia zangu mimi, kwa nadharia ambazo nitazitengeneza, mimi naona Polepole yupo Cuba hapo hapo. Yuko hapo hapo Cuba. Nitatoa sababu kwa nini Polepole yuko hapo hapo Cuba. Nadhani hii inaweza ikaleta faraja kwa Watanzania kufahamu pengine ndugu yao yuko wapi. Hawezi kuwa angani, yuko sehemu fulani. Sasa mimi kwa hisia zangu nahisi Polepole atakuwa hapo hapo Cuba, ndugu yetu huyo. Nadharia ambazo zinaweza zikatusaidia ama kusema huyo mtu atakuwa wapi ni kwamba kitendo cha Polepole kupelekwa Cuba, kama kuna watu walikuwa bado wanamuhitaji Polepole aendelee kuwatumikia, kitendo cha kumpeleka Cuba basi lilikuwa kosa kubwa. Yaani kama tulikuwa tunamhitaji kijana wetu abaki katika nchi ya Tanzania, kumpeleka Cuba lilikuwa ni kosa kubwa. Kwa nini? Polepole ni mjamaa. Unapompeleka Polepole Cuba, umempeleka nyumbani. Umempeleka hija, umempeleka mji mtakatifu wa wajamaa, mji wa Fidel Castro, mji wa Che Guevara. Hawezi kuchomoka huyo mtu. Kwa hiyo unampeleka katika mji ambao ndio furaha ya wanaujamaa. Inakuwa kama umempeleka nusu peponi hivi Polepole. Sasa Polepole ni mwanaujamaa. Sasa kumpeleka Cuba ilikuwa ni kumpeleka nyumbani. Ni sawasawa na Mkatoliki umpeleke Vatican.
Mkatoliki unapeleka Italy Vatican, Mkatoliki aliyeshiba imani, unategemea nini? Hawezi kuondoka hapo. Sasa hii ndio inanifanya niseme Polepole yuko Cuba hapo hapo. Atakwenda wapi Polepole mjamaa yule? Kama si Cuba inaweza ikawa Korea Kaskazini, kama si Cuba inaweza ikawa Urusi. Sasa Urusi pana vita. Korea Kaskazini si rahisi sana kwenda, lakini kwa nini Cuba hapo hapo? Kwa sababu tayari alishakaa na alishazoea. Mtazame Polepole enzi akiwa balozi, alikuwa anaonesha anajifunza lugha ya watu wa Cuba. Alikuwa anasalimia kwa lugha ya watu wa Cuba. Hii inaleta picha kwamba Polepole alikuwa ameshaanza kutengeneza mazingira ya kuzoea. Sasa utamtoa utampeleka wapi mpaka lugha kajifunza? Kwa hiyo Polepole yuko Cuba hapo hapo. Kwa sababu pia hata ukimsikiliza maneno yake bado anawakosoa watu wa nchi za magharibi. Yeye anaita magharibi, lakini nchi za magharibi bado anazikosoa na anasema ukiona watu wa magharibi, yeye anasema magharibi lakini ni magharibi. Sasa anasema ukiona watu wa magharibi wanakusifia, ujue kuna tatizo. Sasa huwezi ukawa umehifadhiwa labda kwa mfano umehifadhiwa Uingereza, alafu uanze kuwasema Uingereza, huwezi. Kwa hiyo kama anawasema watu wa magharibi kama anavyosema yeye, ama watu wa magharibi, lakini mtu huyu yuko katika nchi za kijamaa na ni Cuba hapo hapo. Sasa ni eneo gani anaweza akawa hapo Cuba, ndugu yetu, kwamba anaweza akawa eneo gani? Ubalozi wetu sisi Tanzania pale Cuba upo Havana. Kwa Cuba wanaita La Habana. Sasa hawezi kuwa hapo kwa sababu hata Watanzania wakienda labda kwa kumtafuta, sijui wamtafute kwa sababu gani, lakini pengine pa kufikia ni hapo hapo hapa, kwa hawezi kuwa Habana, wala hawezi kuwa Pinar del Rio, wala hawezi kuwa Matanzas, wala hawezi kuwa Villa Clara. Kuna maeneo mengi sana Cuba, kuna Ciego de Avila, kuna Camagüey, kuna Las Tunas, kuna Holguin. Cuba ina eneo Granma, ina Santiago de Cuba, lakini Cuba kuna Guantanamo Bay, kuna gereza, kuna mji wa Guantanamo. Upo mji wa Guantanamo. Sasa mimi nahisi kwa hisia zangu na ujamaa wa Polepole, kwanza yuko Cuba, lakini eneo analoweza kuwa ametulia Polepole ni katikati ya Granma pamoja na Santiago de Cuba. Kwa nini atakuwa Granma katikati ya Granma na Santiago de Cuba? Atakuwa hapo kwa sababu wana ujamaa wakubwa kabisa waliopigania ujamaa, Fidel Castro na Che Guevara walijificha hapo wakati wanatafuta kufanya mapinduzi, walikuwa hapo. Kwao ni maeneo matakatifu kabisa haya kwa wanaujamaa, katikati ya Granma na Santiago de Cuba. Lakini eneo hili ni zuri kimkakati, ni zuri kwa sababu liko karibu na Guantanamo, na mnajua gereza la Guantanamo lilivyo. Pengine ndio sababu anasema haogopi mtu. Sasa unapokuwa Guantanamo, sasa wewe unapojaribu kwenda kumkamata Polepole yuko karibu na Guantanamo, unaweza ukijichanganya, unaweza ukabakishwa pale, lakini sidhani kama inawezekana kwamba ukabakishwa pale. Najaribu kuchomekea tu. Kwa hivyo mimi kwa hisia zangu nahisi hivyo, lakini pia binafsi naweza nikaeleza kwamba maoni yangu ambayo mimi nayatoa ni kwamba sioni sababu ya kumtafuta Polepole. Kama kweli inawezekana Polepole anajaribu kutupanga tu, lakini kama kweli anatafutwa, sidhani kama kuna sababu kubwa, labda kama kuna mambo mengine, lakini kama ni haya haya tunayoyaona, hakuna sababu yoyote ya kumtafuta Polepole, kwa sababu Polepole hajaanza kusema leo.
Polepole alianzisha shule ya uongozi na alikuwa hapa hapa nchini. Sasa ni mambo yale yale. Sasa unamtafuta, labda pengine wanamtafuta, sina hakika kama anatafutwa, kama kweli anatafutwa basi sio ni sababu sana. Kikubwa ambacho kinatakiwa kufanyika badala ya kumtafuta Polepole, kwa sababu ndugu yetu bado anazungumza, bado anatoa maoni yake, jambo zuri zaidi ni kama alivyofanya Kikwete. Anapozungumza hoja zake, mnajitokeza mnasema kwamba hapa kakosea, hapa si kweli. Kwa mfano Mheshimiwa Jakaya Kikwete, hoja kuu ya Polepole ni kumpinga mgombea. Kikwete aliliweka wazi hili, akasema kwamba CCM ni kawaida yake mgombea kuendelea. Ingawa mgombea akamaliza muda, katumikia miaka 5, ni utaratibu wa kawaida kuendelea. Mkapa alifanya hivyo, Magufuli alifanya hivyo, Kikwete mwenyewe alifanya hivyo. Kwa hiyo nadhani hoja za Polepole zinaweza tu zikajibiwa, kwa sababu kama mambo anayozungumza yanajibika, basi yanaweza yakajibiwa. Lakini Polepole mwenyewe anajiweka matatani, maneno yake yanaweza yakamweka matatani, hasa pale anaposema kwamba ana siri ambazo akizimwaga mataifa mengine yanaweza yakafaidika zaidi. Sasa hiyo anajua mwenyewe Polepole ana siri gani, na kama ambavyo wanapenda kusema kwamba pengine ni mikwala ya Polepole, lakini kubwa zaidi ni kwamba Polepole anaweza tu akajibiwa mambo kama vile ambavyo tayari amekwisha anza kujibiwa. Kwa hoja ya mgombea tayari ameshapewa jibu kwamba ni utaratibu wa kawaida katika Chama cha Mapinduzi, na ushahidi umetolewa kwamba ni kawaida kabisa, ni kawaida kabisa siku zote kwamba anayemaliza miaka 5 hupewa kipaumbele cha kuendelea. Sasa kwa nini mnataka kuanzia hapa? Basi niwatakie siku njema. Nimetengeneza nadharia ambayo inaweza ikapoza machungu yenu juu ya alipo ndugu yenu Humphrey Polepole.